Napenda kumtambulisha kwenu dada yangu kipenzi. Si tupo wawili tu, yeye wa kwanza, mimi wa pili. Napenda kwanza kumshukuru, amenipa ruhusa ya kuolewa kabla yake. Mungu ambariki sana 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 sana. Dada yangu namwaminiaga. Mimi sio mwongeaji sana, ila yeye kwenye kitu chochote namwaminiaga. Ananipambania sana sana kwenye kitu chochote, nimeshindwa, nimenini, ananipa support kubwa sana. Bouncer wangu huyo. Kila ninapoenda siogopi, sitetemeki, najua kuna mtu fulani yupo pembeni yangu. Hata tukienda sehemu yoyote, hata kwenye madaladala, yeye bouncer wangu. Ananiwaia siti, shangazi kama shangazi. Si hatumuiti shangazi, tunamuitaga rich aunt. Si umeona mambo yake alonipa hapa? Yeye ni rich aunt. Kuna mashangazi na rich aunt ndio yeye. Na zawadi ndogo nataka kumpatia kama shukrani, maana tumeishi pamoja, tumekuwa pamoja, tumecheza pamoja, tumeenjoy. Ana mistori, kanipigia mistori mingi mpaka nalala, lakini still yeye bado anaendelea kupiga mistori. Nitamisi sana hizo story. Na huzuni maana nimekuacha jembe langu. Mungu akubariki sana dada yangu Violet, nakupenda sana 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 sana.
Mi ningependa kushukuru kwanza kwa mdogo wangu, pia nashukuru pia wazazi na kila mmoja alikuwa mahali hapa. Pia namshukuru pia mdogo wangu kwa zawadi nzuri aliyonipa, maana itakuwa kumbukumbu kwangu. Pia nikamuuliza unataka zawadi gani? Ambia mimi usinipe zawadi, maana wewe nakujua. Mama tunza tunza, mimi usinipe tu zawadi, niweke tu hela yangu mwenyewe nitajua nini cha kununua. Basi mimi nikamtumia milioni 1, hiyo itakuwa zawadi kwake. Amen.
MC Kato Kisha baby.